Anaizika elimu yako, anakunyang'anya utu wako wa mafanikio na uvaa yeye, alafu anakuvalisha utu wake, unakaa ndani yako. Unasema inawezekanaje mtumishi mimi nikatembea na utu wa mtu ambaye alikuwa ni wa mwisho darasani, alafu akabeba wa kwangu? Biblia inasema wanafunzi wakamuuliza Yesu, ilimpasa Elia aje kwanza akutangulia kutengeneza njia ili wewe Bwana upate kuja? Yesu anajibu anasema, Elia mlikuwepo naye, Elia mmeishi japo hamkumtambua. Wakamuuliza ni nani alikuwa Elia? Akajibu ni Yohana Mbatizaji. Manake ndani ya mwili wa Yohana alikuwa anaishi Elia. Hello. Vile vile inawezekana wewe hapo ulikuwa mzuri darasani kimafanikio, ghafla shangaa maisha yako yanaharibika, na aliyekuwa anaharibika unashangaa na kuwa juu. Maana yake yule mharibifu amekaa kwako na yule mzuri ameenda kwa mharibifu. Ukikaa kwenye masuala ya mauzo, ukipiga hesabu soko zima, mtaa mzima, umewafunika wengi ambao umeanza nao kibiashara, lakini unashangaa linaibuka ile mtu kutoka nyuma ambalo nafasi yake ilikuwa ni ya mwisho kimauzo. Wewe unashuka kule ndio inapanda pale. Nini? Ameuiba utu wako, ameuvaa yeye, alafu yeye ameingia ndani yako, anaishi ndani yako. Ule utu wake mbaya ameweka ndani yako. Kila utu ambao sio kwako leo na uamuru utoke kwako kwa jina la Yesu. Kila utu ambao sio kwako leo na uamuru utoke kwa jina la Yesu. Huo utu unaotembea nao ndani yako leo ninauagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninauamuru uondoke sasa hivi sai. Unashangaa umeolewa kwenye ndoa. Hello. Umeolewa kwenye ndoa. Kitendo tu cha kuingia kwenye ile ndoa, mambo yanaanza kuvurugika. Hello. Lakini mlikuwa vizuri kabisa. Unashangaa vitu vinaanza kuharibika. Unashangaa mambo yanaanza kuvurugika. Maana yake tayari kuna pepo limeshaingizwa ndani. Kuna lilo limeshaingizwa ndani. Aliyekuwa sahihi ametagetiwa kwenye ndoa ameshaondolewa. Hayupo pale, kuna mtu mwingine. Aliyeko kwenye ndoa yako mtu mwingine anamkimbiza kwa jina la Yesu. Ninamkimbiza kwa jina la Yesu. Ninamkimbiza kwa jina la Yesu. Ninamkimbiza kwa jina la Yesu. Kakaa mtu mwingine. Umenielewa vizuri? Kwenye ndoa. Unaingia kwenye ndoa. Ti. Bwana Ashimu na Mwana Mwina Mwelu ameona. Mmekuwa mwili mmoja. Mmewaacha wazazi wenu. Mmeambatana pamoja ili muwe kitu kimoja. Tunaibariki ndoa yenu, baraka zinatoka. Ti. Kumbe yule mwana Mwina Mwelwa yule, hello, jina lake ni la bibi ambaye amevunja ndoa 7 kwenye ubinti wake. Hello. Unashangaa tu unaingia kwenye ndoa ti. Hello. Pale pale mambo yanaanza kuvurugika. Lile lilo lile sasa la kuvunja ndoa linaanza kusimama, linaanza kuinuka. Unashangaa afai huyu, unatamani ukimbie kutoka kwenye ndoa. Leo huyo mtu wa pili namkimbiza kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Mtu wa pili namkimbiza kwa jina la Yesu. Kuna mtu ambaye sio sahihi amekaa kwenye ndoa yako, unashangaa tu vitu vinaanza kubadilika. Mlikuwa mnaelewana vizuri, mambo ya kuelewana yamebadilika. Nini? Kuna mtu wa pili amekaa hapo, amekaa hapo, amekaa hapo. Nampelekea moto kwa jina la Yesu. Namtumia moto Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Naachia moto. Unanielewa vizuri? Hehehe. Sema natuma moto kwa jina la Yesu. Sema natuma moto kwa jina la Yesu. Tamka kwa ushujaa, sema natuma moto kwa jina la Yesu. Sema natuma moto kwa jina la Yesu. Sema naachia moto. Sema fire. Sikia upako kwa watoto matekani kwa viwango ambavyo sio vya kawaida. Nasikia kutangaza uhuru kwenye maisha ya watu. Kuonewa mwisho leo. Hello. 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 Nikikutana na mtu majuzi kati hapa nilikuwa namwombea. Tunasikia vizuri? Ujue uchawi upo. Nilikuwa nafanyaje? Namuombea. Nimemfungua, maisha yake yalikuwa ni mabaya. Vitu vimegoma, mambo hayaeleweki. Kamuingiza kwenye maombi. Piga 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 piga. Hello. Kumbe ile siku ana mume wake anakufa, sawa? Wifi yake sema akamletea ile underwear. Wangapi wanazifahamu? Underwear, wanawake mnajua vizuri. Akampatia. So nasikia vizuri?
Yule mama hadi imechanika anatamani kuivaaga tu. Yupo nayo tu, yupo nayo tu. Imechanika chanika, imeharibika. Kwenye nyumba yake ina choo ndani ya ndani. Amefanya kile kwa ni kitambaa cha kufanya hivi, miguu anaingia chooni. Afu hataki kukatupa. Hello? Biashara zimejifunga, mambo yameharibika. Piga fire, piga fire. Omba, omba, omba. Akalala akaota ndoto, sema yeye. Akaota ameivaa ile underwear nyeusi. Alafu kuna mapaka, kuna mapanya haya mawili. Humo humo kwenye underwear, humo humo. Sio sikia vizuri. Siwezi kusema yalikuwa wapi na wapi, utajua wewe. Humo humo. Hello. Akaona ona kutaka kuna nini hivi, watu kumsaidia wanashindikana. Wapi wapi wapi. Akawa amefanikisha akalivua, akatoka mapanya mawili. Hello. Baada ya kushtoka kwenye hiyo ndoto, tulikuwa tunaomba usiku. Baada ya kumaliza maombi akaota hiyo ndoto. Mtu amekuja akamtolea ile nani na mapanya yakaanguka. Amenipigia simu ananiambia biashara zinakimbiza na sasa hivi. Nini? Mtu wa pili amewekwa kwenye maisha yako. Unatembea naye kila unakokuwa unaenda. Kila unakokuwa unaenda anakufuata. Leo namteka nyara kwa jina la Yesu. Leo ninamharibu kwa jina la Yesu. Leo namrushia moto kwa jina la Yesu. Leo namrushia moto kwa jina la Yesu. Namtumia radi kila mara kwa jina la Yesu. Namtumia moto mtakatifu kila sehemu. Kwa unashangaa mtu anaharibika maisha yake. Alikuwa na ile roho ya kufanya kazi, ile roho inakufa ndani yake kwa sababu kuna kiumbe ameingizwa kuzima ile roho ya kufanya kazi. Hello. Alikuwa na spidi kwenye mambo fulani, ile spidi inapungua ndani yake. Na kuita sasa hivi utoke kwenye mashimo kwa jina la Yesu. Ninakuita sasa hivi utoke kwenye mateka kwa jina la Yesu. Ninakuita sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na ikomboa nyota yako na maisha yako kwa jina la Yesu. Nakomboa maisha yako kuanzia sasa hivi kwa jina la Yesu. Natuma moto kwa wale waliokufanya msukule kwa jina la Yesu. Natuma moto kila mahali ulipojificha kwa jina la Yesu. Naagiza moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Uko hapo unajikuta unatembea kwenye wallet ya jamaa, kwenye pochi ya kadada kamekuweka mle. Leo unatembea mle, wewe ni mtumwa wa pochi ya mdada kuingiza hela. Wewe ni mtumwa wa wallet ya mwanaume kuingiza nini? Kuingiza pesa. Leo toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Sema natoka. Toka kwa jina la Yesu. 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 Sema natoka. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Kataa kubebwa msukule kizembe. Kataa kubebwa ovyo ovyo. Hello? Nimefundisha tu kwa ufupi na kwa kugusa juu juu, lakini umenielewa zaidi. Sio unaelewa vizuri? Sio umeelewa vizuri? Baada ya hapa sasa nataka niseme nao watu. Sio unaelewa vizuri? Hey. Haijalishi ni mtu wa karibu. Hello? Anasema upanga niliuleta ni kufitini. Nikufanyeje? Nikufitinisha. Na akasema hakuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Leo huo uganga na uchawi leo unawaka moto kwa jina la Yesu. Huo uganga na uchawi leo unalibika kwa jina la Yesu. Huo uganga na uchawi leo unapinduka kwa jina la Yesu. Madhabahu zao zitaharibiwa kwa jina la Yesu. Utawala wao utaangushwa kwa jina la Yesu. Mamlaka zao zitaharibiwa kwa jina la Yesu.